Okay, mtazamaji wa Mwambani TV, leo tupo na Shangazi Teddy. Yeye ameamua kuchukua jukumu lile la mababu zetu na mabibi zetu zamani kutusimulia hadithi, hususan ni watoto wadogo. Hebu tuambie hadithi za zamani kuhusiana na sungura na fisi na hizi ambazo wewe sasa hivi unaziweka kwenye uhalisia, yani wa kibinadamu kabisa. Tofauti yake ni nini kwa watoto?
Tofauti iliyopo ni kwamba watoto wa sasa hivi wako kidijitali zaidi. Kwa hiyo wengi wanaelewa, wanaona kwenye mitandao mbalimbali ya kijamii. Kwa hiyo watoto ukimwambia tu sungura na fisi, sungura na fisi, wakati anaona ndivyo sivyo, hawezi kuamini. Kwa hiyo tunafanya vile ili mtoto kumwaminisha aone kwamba kumbe zamani kulikuwa hivi na sasa hivi kuko hivi.
Okay, na ukifuatilia mafunzo ambayo yaliyokuwa zamani wakati tunafundishwa tulikuwa tunajifunza sana, na sasa hivi pia tunajifunza. Kwa nini wengine hawafanyi sasa hivi?
Ambao hawafanyi ni kwamba tu ndo hivyo kwamba wameshajikita. Unajua watoto pia wanatofautiana, lakini lengo letu ni kuwaweka watoto katika maadili yaliyo mema. Kwa ndio maana tunajitahidi kuhakikisha kwamba tuwaweke watoto katika maadili yanayomjenga na yanayoweza kumsaidia. Kwa hiyo hawa wenye ukaidi hawa ni kwamba tu wana mitandao hii ndio inayowafanya wawe wakaidi, kwa sababu wengi wanaingia kule wanaona mambo mbalimbali. Kwa hiyo unakuta mtoto anakuwa kuliko na vile alivyotarajia.
Okay, tuna vitabu ambavyo vimesimuliwa hadithi tofauti, lakini pia kuna hadithi ambazo mpaka leo hazijasimuliwa kwenye vitabu. Ipi ni njia rahisi ya mtoto kuelewa, akisoma au akisimuliwa?
Akisimuliwa ni njia rahisi, kwa sababu sio wote wanaweza kumudu vile vitabu kuvinunua na kuvipata pia kwa urahisi. Kwa hiyo akisimuliwa hivi na wengi, na maana itawafikia wengi zaidi sehemu mbalimbali, yani waliko watoto. Kuna mwingine yuko katika mazingira ambayo kupata kitabu kile ni ngumu, lakini akisikia sauti kama mimi ninavyosimulia hivi, hata akienda kwa jirani tayari anapata mafundisho ya hadithi za zamani.
Nini kilikuvutia kwenye kusimulia hadithi mpaka ukaamua nawe kusema da, na mimi sasa nataka nianze kusimulia watoto hadithi?
Kilichonivutia ni kwamba ni kuelimisha watoto, ni wajenge watoto, watoto waelewe, kuwaweka watoto pamoja, mnaelimishana, mnasaidiana. Maana unakuta watoto wengine mababu zao hawakuwasimulia hadithi, lakini kwa sababu mimi nilikuwa na msukumo ndani yangu, nikaona ni vyema niwatafute watoto, nianze kuwasimulia hadithi, nianze kuwaelimisha na kuwapa hata ushauri wa mambo mawili matatu wasio yajua, ili waweze kuwajenga katika maisha yao.
Hadithi zako unazozisimulia asilimia kubwa unazitoa kwenye vitabu au unatunga kutokana na ulimwengu tuliokuwa nao sasa hivi?
Hadithi zangu nyingine huwa natafuta wazee wa zamani kule waliko, wananisimulia na mimi nakuja kuwasimulia wengine. Na nyingine pia huwa na uwezo sasa hivi wa kutunga, naweza kutunga hadithi kulingana na matukio na hali halisi ya sasa hivi. Kwa hiyo unawasimulia watoto hadithi na wao wanaelimika, wanapata kile ambacho hawakijui.
Ni hadithi gani ambayo ilipata mapokeo makubwa sana mpaka leo wewe mwenyewe unasema da, hadithi ile ilinifanya mimi nikang'ara zaidi?
Ziko nyingi sana, na ukiangalia nilianza ni muda mrefu. Kwa hiyo hadithi zilizopo ni nyingi mno. Unakuta mtoto akisikia hii atakuja kuambia. Kwa hiyo hadithi ni nyingi. Siwezi tu kusema hii moja au vile, ni nyingi. Na nyingine mpaka sasa hivi siwezi hata kukumbuka. Unakutana na mtu anaanza kukuambia kuna hadithi fulani niliisikia hivi na hivi. Kwa hiyo akianza kukuambia ndo utakumbuka kwamba nilishasimulia hii hadithi kwa watoto sehemu fulani.
Umeshawahi kuwaza hata siku moja kusema kwamba hadithi yangu hii baada ya kuisimulia nataka sasa niitengenezee walau filamu ili watoto wajifunze zaidi?
Ndiyo, natamani sana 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 nitakapopata yani wasaa kabisa wa kuweza kutengeneza, nitatengeneza ili watoto wangu wapendwa wote wanaoendelea kusikiliza na kutazama hizi hadithi waweze kuelimika zaidi.
Matarajio yako ni nini mwisho wake kabisa?
Matarajio yangu ni kwamba siku moja niweze hata kuziweka kwenye vitabu ili wale wasioweza kuzisikia wazipate, wazisome na ziwafikie sehemu mbalimbali.